Nimeona ule mtu ako na project yake anasukuma na hataki kutoka kwa serikali, bado anataka kuhang hang hapo around akisema eti kuna watu wanazunguka wakisimama juu ya gari, ati kazi haifanywi juu ya gari. Kwanza nataka nimsaidie, nikuambie wewe, kuanzia 202 ulisaidiwa ukasukumwa, hawakuwa wanasimama ndani ya gari, walikuwa wanasimama juu ya gari, na ndio wewe uko kwa hiyo ofisi huko mpaka juzi tu 2017 wamekuwa wakisimama kwa magari juu, ndio ukapata hiyo nafasi uko nayo. Lakini hiyo sio issue. Harakisha harakisha, kwa sababu wakati imeisha, na Wakenya wengi wako na shida mingi. Wakenya iko broke, watu hawana pesa, watu wanahangaika. Unajua wewe uko kwa ile WhatsApp group yenu na akina Gideon na wajui wakisema, ikisemekana mtu anasikia mtu ajekula ama anakwambia anasikia njaa, unaulize wewe ni mgonjwa ama ulikosa nafasi ama what happened ndio haujekula ama hauna appetite. Unajua hujui kuna watu hawana pesa. Wacha nikuambie my friend, kuna wazazi wengi wajua watoto wao wanaenda shule vipi. Kuna wazazi wengi hata transport peke yake ya kupeleka watoto shule hawajui watoto wapi. So usiongee kwa sababu wewe uelewi na hutawahi elewa. So wewe funga virago haraka haraka my friend, masikio yako yamebaki chache sana. Then kama kuna projects unataka kufungua, fungua, kwa sababu pia wakati haikuruhusu. Ya mwisho, eri mwenye anasimama kwa gari juu ama eri mwenye anasimama kwa NSC ama kwa Entrix ama kwa Jack Daniel, na ni mtu anabeba Kenya mzima. So na usituchokoze, tuko tumeamua kunyamaza. Please tuheshimiane, tuko na maneno mingi sana mingi. Hey.